BarakaFM.
Ni ndani ya BarakaFM msikilizaji 95.5, tukiendelea kubarikiwa na kusikiliza ushuhuda wake Agnes ambaye anatueleza kuhusiana na safari yake ya maisha ambayo kiukweli imekuwa na changamoto nyingi kama ambavyo amekuwa akituelezea. Karibu sana Agnes, labda baada ya hapo matatizo yalikwisha ama ikawa vipi tena?
Vile mtoto tu alianza kukimbia, mtoto alitembea akiwa mdogo sana, hakuwa amefikisha mwaka.
Mhm.
Alikuwa ni wale watoto wa chap chap sana.
Mhm.
Mtoto akifikisha kitu mwaka moja na hivi, ikafanyika wakienda kucheza nje na dada yake,
Mhm. Mhm.
ana vanish, anatoweka tu, anatoweka akaonekani mahali yako, wenye wanacheza naye hawajui yako wapi.
Mhm. Yaani anatoweka ghafla. Aha. Mhm. Mhm.
Na ilikuwa hivi wanakuwa distracted kidogo, unajua watoto wakicheza, juu dada yake alikuwa amezoea kukaa na mtoto wao kila mahali, wameketi na yeye tu hapo wanacheza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Angalie tu nyuma kidogo, ama kuwe distracted na mchezo tu kidogo, mtoto ametoweka.
Mhm. Na akitoweka alikuwa anaenda wapi?
Mtoto ametoweka, ikawa ni muda mrefu sana anatoweka, anatoweka, mnamtafuta, mnaenda kwa chief wapi, mnaripoti hapatikani.
Mhm.
So ikawa ni tradition yangu, mtoto akipotea watu wakimtafuta, na mimi naingia kwa nyumba, kwa bedroom, na napiga magoti.
Mhm.
Kuna mahali nilikuwa napiga magoti, nalilia Mungu, naambia Mungu nirudishie mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
So ilikuwa tukimtafuta sana tumkose.
Mhm.
Kuna njia sasa ilikuwa imetoka Githurai 44 inaenda straight mpaka Githurai 45.
Mhm.
Sasa ukisimama hapo nje juu plot yetu ilikuwa along hiyo barabara, tukisimama hivyo ulikuwa unaona kule juu sasa kwa stage.
Mhm. Mhm.
Sasa ilikuwa tu tumemtafuta tumemkosa kwa masaa hata 4 5.
Mhm. Mhm. Mmeripoti mpaka kwa chifu mtoto hapatikani, alafu baadaye inakuwaje?
Nikitoka nje after maombi nilikuwa natoka nje hapo nje, sasa watu nao group inarudi ingine inarudi, kuripotika kuna mtu amemuona tu, watu wote wanarudi hakuna mtu amemuona.
Mhm. Mhm.
So tukikaa tumesimama tu hivyo tunaona kule juu na watu wanabiana, na si yule ni mwai amekuja kutoka juu.
Tena mtoto ambaye mlikuwa mnamtafuta mnamuona kwa umbali anakuja.
Yeah. Anakuja tu, anakuja tu polepole. Sasa kikaribia mimi sasa nikiona niye namkimbilia.
Mhm. Mhm.
Tena namchukua. Sasa ile unajua hajui kuongea.
Mhm. Mhm.
Nikimuuliza ametoka, mtoto ako worried, anakaa amelia, amelia mpaka amechoka.
Mhm. Mhm.
Amechoka, lakini kile kilikuwa kinatushangaza ni kwamba huyo mtoto alikuwa anakuja amejaa mafi.
Mhm. Yaani amepakwa mafi kila mahali.
Amejaa mafi kutoka kwa kichwa.
Mhm.
Yaani anakaa ni kama mtu alikuwa amesimamishwa mahali kuna raw sewage inamumwagikia kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu.
Mhm. Mhm.
Nguo zake zimejaa, hata huwezi mkaribia, hata mtu akimuona hawezi mpenda, anaweza ona kama ni katoto kachokora.
Mhm.
Viatu zake zimejaa mafi, kila kitu. So ilikuwa mimi nikinini namchukua tu, unajua mkumbatia tu, ni mtoto wangu, mimi nafurahi, nashukuru Mungu amerudishia mtoto.
Yaani unamshika tu, ule ni uchungu wa mtoto, unajua tu wewe, unaenda unamkumbatia licha ya hali yake.
Na yes, namkumbatia mtoto wangu, nalia, naambia Mungu asanti kunirudishia mtoto.
Mhm.
Nachukua mtoto wangu, naenda nachemsha maji, namuosha.
Mhm.
Nilikuwa tu kazi yangu ilikuwa kutupa zile manguo, zile manguo zenye zimenini, zenye
Mhm. Mhm. Na labda hiyo nayo ikaendelea kwa muda gani hivi?
ilienda tu kwa sababu mimi ni mtu wa maombi, nikaendelea tu na maombi na akawa ko delivered from sasa kwa hizo episodes za kupotea potea, akawa ko delivered.
Mhm. Aha, ikawa sasa hapotei tena, yuko kila wakati.
Yeah, hapotei tena sasa.
Mhm.
Lakini sasa akadevelop character nyingine ilikuwa very strange.
Mhm.
Ilifanyika hivi, tukawa tumekosana sana na baba yake, na madhaini akakuja kwangu na akaninyang'anya mtoto, akaenda na yeye ushago.
Mhm. Huyu mtoto ambaye sasa alikuwa anapotea potea huyu.
Yeah, akaenda na yeye ushago.
Mhm.
Na wakati alienda na yeye ushago, huyo mtoto alipitia makubwa sana, sababu zile mambo yeye husimulia mpaka unaogofya.
Mhm. Mhm.
Juu yeye walikuwa nalala kitanda moja na nyanya yake.
Mhm.
So anatoka nje, na anapotoka nje kuna ushago, kulikuwa na kakitu kametengenezwa nje, watu wanatumia kujipaguzia matope.
Mhm. Mhm.
Kabao hivi.
Aha, nazijua sana zile ambazo huwa kwa ziwa kule mashambani ukiwa na matope pale unakanyanga unapangusa yale matope.
Ya. So mtoto alikuwa na akiona nyanya yake ametoka na hisi uoga mwingi sana, na yeye anatoka anamfuata.
Mhm. Mhm.
Akimfuata yeye alikuwa anasema nyanya yake anaruka ako kakitu mara 7.
Mhm.
Akisharuka anasema alikuwa anageuka na kuwa umbwa.
Eh.
Akisha kuwa umbwa anakimbia anaingia na huko mashambani.
Mhm.
Sasa anakwenda kwenye anataka kuenda, naye mtoto alikuwa tu anamfuata.
Mhm.
Anamfuata at times anaenda anaweka anazika vitu sasa kwa majirani,
Mhm.
ama anafanya zile vitu anataka kufanya za kiuganga. Lakini the shocking one ni ile alikuwa anamfuata at times anamfuata anaenda my father in law, mi hata nikiolewa sikumpata, alikuwa amepass.
Mhm.
So alikuwa anaenda kwa kaburi yake.
Mhm.
Akienda kwa kaburi anamsummon, anamuita majina.
Mhm.
Akimuita majina anatokelezea.
Katika lile kaburi.
Sasa hii yote ni mtoto. Sasa hii yote ni mtoto alikuwa anasimulia.
Mhm. Kile ambacho alikuwa naona. Mhm.
Akitoka
Mhm.
anamcommand venye atafanya, kuna kwenye anamtuma aende akafanya mambo za kiuchawi uchawi and then
Mhm. Mhm.
anarudi.
Mhm.
So it happened one time, saa hiyo walikuwa wameninyang'anya mtoto kabisa.
Mhm.
So ikawa ni mvutano, mi nalia tu anipatie mtoto, najaribu kutafuta mtoto wangu. Nikawa naomba sana Mungu anirudishie, anirejeshe, wanirejeshe huyu mtoto wangu, kwa nilikuwa najua anapitia magumu.
Mhm. Mhm.
Niliomba Mungu sana na nikambembeleza huyu bwanangu, cause singeweza kwenda kule aendee mtoto wangu, na akakubali, akaendea mtoto na akakuja naye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati mtoto alikuja alikuwa totally different, si yule mtoto tulikuwa tunajua.
Mhm.
Mtoto amebadilika, kama ngozi yake all over alikuwa na kaka mtu ako na scales ya ni kama mtu, yani kama mtu amegojeka, skin yake ikakuwa ni kama iko na scales.
Mhm.
Alikuwa yani ilikuwa ngozi yake inaogofya, macho yake nayo ilikuwa mekundu sana, anakaa ni kama and at times inakaa ni kama ya paka.
Mhm.
So ikaendelea hivyo, mtoto ni mgonjwa, hakuli.
Mhm.
Kwanza alikuwa na uoga mwingi sana, alikuwa na uoga sana.
Mhm.
Pole.
Aha. Samahani. Aha.
At times hata kitu igegonga tu huko nje, unaona anashtuka, anaruka na anakimbia, anajificha chini ya kitanda.
Mhm.
So inaonekana alipitia a lot of torture na vitu nyingi sana zenye zilikuwa zinamfanya aogope.
Mhm. Mhm.
So wakati huo sasa ndio alianza tena kudevelop kitu ingine ilikuwa inatusikia sana, anapanda wall na mikono yake. Unaona venye pusi anapandaga kwa wall.
Mhm. Kwale kwa ukuta anaanza kutamba na ile ukuta.
Yes. Yeah, anatamba na hiyo ukuta, anaenda at times anaenda mpaka ghorofa ya tatu.
Mhm.
Kwa like hiyo plot tulikuwa tunakaa ilikuwa ya ghorofa tatu saa hiyo. Anapanda, akifika kule juu, mimi nasikia watu wamepiga duru huko nje, watu wa plot, watoto wanapiga duru, wananiambia mama Moi, hebu kuja uone Moi mahali yako.
Mhm. Eh.
So mi nakimbia nikie,
Na sasa niulize hapa anapanda kwenye ndoto ama ni ile tu hata hakuna mtu amelala, ni mchana kabisa peupe?
hapana, hapana, si ndoto.
Aha.
I'm talking about real life. Sasa yeye venye yeye alikuwa anafanya.
Yaani anapanda na ukuta anaenda mpaka juu.
Yes. Yeah, anapanda na ukuta mpaka juu. Sasa watu wananiita wakipiga duru, watu wa plot wananiambia kuja, hebu kuja uambie mtoto ashuke.
Aha.
Sasa napata wanambembeleza asiruke, naye anawaambia niruke, niruke.
Aha.
Yaani alikuwa ana enjoy kufanya hivyo, anawaambia niruke.
Mhm. Mhm.
So mi nikifika hapo namwambia tafadhali Moi usiruke, nini, teremka tu pole pole venye umepanda, lakini usiruke. Juu niko naona akiruka atavujika ama anaweza umia vibaya ama anaweza kufa hata.
Mhm. Mhm.
Lakini kabla hata umwambie asiruke, ndiye huyo asharuka, na alikuwa akiruka anashikilia chini na mikono, just like venye unaonaga paka ana nini, anajishikiliaga.
Mhm. Yaani tabia zake zilikuwa zimegeuka kabisa zikawa kama za paka.
Yes, akaanza kwa nyumba kutuita pusi, alikuwa anatuita pusi kwa nyumba.
Mhm.
Sorry, lakini akinini
Yaani huyu mtoto na maajabu. Yeye mwenyewe ndiye anakaa hiyo paka, lakini nyinyi wenyewe ndiye anaona kama paka.
ya, yani alikuwa anatuangalia sisi, anaona tunakaa paka.
Mhm.
At times ungemwekea chakula, badala ya kukula na kijiko anakula na mikono.
Mhm. Mhm.
Aya, na ile yani ile tabia ingine funny, mara saa zingine amepanda juu ya meza anakulia kwa meza, yani alikuwa na behave kama vile paka hubehave, na ukimwangalia juu umekuwa shock juu ya vile anafanya, umwangalia na umemwangalia, alikuwa anakwambia wewe pusi, acha kuniangalia, wewe pusi, acha kuniangalia, acha kuniangalia na macho ya pusi wewe.
Mhm. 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 Eh.
Aya, ikafika mahali every day alikuwa anaenda akibadilika every day, anaenda akikuwa wazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikafika mahali unapata kuna time anajiongelesha
Mhm. Mhm.
lakini anaongea ni kama kuna mtu wanafanya conversation na yeye, ama kuna watu ni kama watu wawili wanaongea, it is like hayuko peke yake, lakini wakati huo anaongea na lugha yenye hatuelewi, lugha ingine yani hatuelewi.
Mhm. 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 Mhm.
Akafika mahali anabadilisha zile nyimbo tunaibaga za Injili, anabadilisha za gospel, anazibadilisha, anaziiba vibaya, yani anaziiba as in anasifu shetani, you see.
Mhm. Mhm. Zile za gospel. Mhm. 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 Yaani mahali ambapo kunasifiwa Mungu katika hizo nyimbo, yeye anaweka shetani.
Yes, yeah.
Aha. Mhm.
Aya, atema nini, at times unaona anafika mahali anasema, wewe mama Kachiri, sitaki kuongea na wewe.
Mhm.
Wewe mama Kachiri, nikaribie leo.
Mama Kachi naye ni nani?
Sasa baadaye nitakwambia baadaye venye alikuja kutuambia, hiyo kitu ilikuwa natushtua sana, lakini tulikuja kujua huyo mama ndiye walikuwa naongea, wanakuwa na conversation na yeye wakati tunaona akijiongelesha na anaongea na lugha geni yenye hatuelewi.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Aha.
It was a demonic language yenye ilikuwa saa zile anaongea mpaka at times wakiongea mimi nilikuwa nasikia kuchanganyikiwa at time.
Aha. Mhm.
So akawa kila siku ni mambo mapya, anafanya vituko kila siku, na hiyo mambo ya kuongea na huyo mama ikaendelea sana.
Ah. Mhm.
Na wakati wameongea na huyo mama ilikuwa kuna vituko sana kwa nyumba, vita nini.
Mhm. Mhm.
Sa hiyo nyumba kwangu kuna vituko sana. At times ningeita mtu anisaidie kuomba, kunatokea panya.
Aha.
Okay, kwa nyumba kulikuwa na panya wanaishingi huko, na unajaribu kuwaua na hawakufi, unafanya everything, lakini once kumeingia mgeni wanakuwa wengi sana, wanatokea from nowhere, wanapitia kwa miguu, wanarukaruka kwa viti mahali mmekaa, wanarukaruka kwa meza, kama ulikuwa na chai ulikuwa umepika, wanarukaruka huko, so na wanatoka wanaenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu anaona hawezi kaa huko, anatoka anaenda.
Eh. Ah, na ni wale panya tu wa kawaida ama ni wengine hawa?
Sidhani ni panya wa kawaida juu walikuwa ni paka wengi sana, ni panya wengi sana.
Mhm.
So another time wageni wakiingia, unaona inzi nao wamejaa kwa nyumba, sijui wametoka from nowhere, wamejaa kwa nyumba na kukuwa na inzi hata moja kabla wageni waingie.
Yaani kila mgeni akiingia kunakuwa na vituko na sarakasi mpya, mara panya, mara mainzi wanajaa.
Mara umbu, na ni mchana, unaona kuna jaa umbu kwa nyumba, yani kukakuwa kuna vituko sana.
Mhm. Eh, mm.
Wakati huyo mama amemtembelea kulikuwaga na vituko vingi sana.
Mhm.
So ikafika mahali tena nini, huyu mtoto ameanza tena kukua ni kama akona na spirit of bloodshed, yani kumwaga damu.
Mhm. Mhm.
Akitoka nje akose yeye kukatwa mahali atatoka damu sana, atagonga mtoto wa mtu
Mhm. Eh.
na atamgonga mahali atakatwa abreed sana.
Aha.
Nikawa sasa niko na vurugu kila wakati wa maji.
Yaani kila akitoka lazima arudi amemwaga damu ama yeye mwenyewe amemwaga mtu damu ama yeye mwenyewe anayemwaga damu.
Yes.
Mhm.
Sasa nikawa times tuko na vurugu na majirani wengine wanakataza watoto wao kucheza na yeye, and na yeye ni mtu wa kutengeneza marafiki sana, marafiki walikuwa wanampenda, so watu wale watoto wanachapa, lakini wanakuja tu kumtafuta wakacheze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nakumbuka kuna hii siku alitoka nje akaenda, walikuwa wanachezea kwa gari lilikuwa limeharibika, na wakirukaruka juu hiyo kiti ilikuwa na spring, wakirukaruka akaruka, kukawa kuna mabati imekatika juu.
Mhm. Mhm.
Na hiyo pisi ya mabati ilikuwa sharp, ikamgonga, ikamdunga kwa kichwa.
Eh.
So, nakumbuka hiyo siku aliletwa na watoto, nilisikia duru huko nje, watoto wakilia, wengine wakakimbia mbele, wakakuja wakanibishia mlango, wakaniambia mama Mwai, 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 bwana niambia Mwai, wengine wanalia sana, nawauliza ni nini?
Mhm.
Hakuna mtu ananiambia ni nini, wananiambia Mwai anatoka damu. Sasa nawauliza anatoka damu imefanya nini?
Mhm.
Mimi nikafikiria labda mtoto amegongwa na gari, lakini sasa vile alikuja anajaa damu, ni kama ushaiona venye maji inatokanga chini inaruka hivi, ama saa zile mfereji imepasuka maji inaruka kuruka, damu ilikuwa inaruka hivyo inamuosha kila mahali, so si hata siku anajua ni wapi ameumia.
Mhm. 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 Mhm.
So ikaendelea hivyo, at times wanaenda kucheza, wanaenda kuchoma vitu, wanachoma watoto wenyewe, mara watoto wanamchoma, akawa kona vidonda haziishi.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa ikitoka hii kitu ingine inakuja.
Mhm.
So wakati tena mimi nilikuwa nikinotice kuna sasa hii ndio episode yenye anapitia, napambana nayo kimaombi, napambana nayo, napigana nayo, na Mungu ananipa ushindi, anatoka from that episode.
Mhm. Mhm.
Sasa naye shetani anapindua njia, anakuja na njia ingine.
Mhm.
Ikafika mahali akawa ni kama amechanganyikiwa, ni kama ako wazimu, mpaka watu walikuwa wanamwambia, wanamuita Mwaikare chizi.
Mhm. Yaani anaonekana kama ambaye kuna akili tahira sasa.
Yeah.
Mhm.
Juu sasa I remember kuna time walitembea na dada yangu wakitoka kwa soko jioni,
Mhm.
sijui ni nini aliona, akakimbia kama amepiga duru, akaenda akaingia kwa salon nyingine hapo.
Mhm. Mhm.
And so sasa nilikuwa nafanya kuambiwa na sister yangu na sasa wengine wenye waliona hiyo ni kitu ilishangaza watu kuuza.
Mhm. Mhm.
Alianza kupiga duru all of a sudden, akakimbia akaingia kwa salon fulani.
Mhm.
So ikaendelea hivyo, akawa ni kama huwezi mwambia kitu, amekuwa noti, anafanya vituko zenye hazieleweki.
Mhm.
Then after hiyo kupita, then ikafika mahali usiku hamwezi lala,
Mhm.
analala kichapwa usiku, analala kichapwa, wanalala wakipiga duru.
Nani tena wanamchapa usiku?
Anachapwa sana usiku.
Mhm.
Sasa mi nikasema hivi, nikafanya hivi, sitakuwa nalala 'cause huyu dada yake pia walikuwa wakichapwa, sasa wanachapwa pamoja na yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
So dada yake naye pia ameanza kuona zile vituko sasa usiku.
Mhm.
Dada yake akaniambia, mam, usiku kuna mtu anakujanga na yeye ndiye anachapanga Mwai, anakujaga usiku.
Mhm.
So akaniambia yeye anasikianga akifungua mlango na anasikia nyayo zake anakuja sasa kwa room yenye wao walikuwa wanalala kwa bedroom yao.
Mhm.
Sasa hivi nimepata sasa mtoto mmoja, niko na mwingine extra, sasa niko na watoto watatu na ni kalikuwa kadogo saa hiyo.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo sasa uko unalala pamoja na wale kuwashughulikia. Sasa unalala na dada yake.
Sa wako kwa bedroom yao sasa.
Mhm.
Hizo vituko zikakuwa ni nyingi sana usiku, mara wanapiga duru, wananiambia mam, kuja hizi ndio hizi chura, ndio hizi chura, wanapiga duru wakirukaruka.
Mhm.
Nikienda mimi nikienda niangalie hivi mi sioni kitu, naona hakuna nini, hakuna hizo chura wanaona.
Mhm.
Haya, at times wanapiga duru wakisema ndio huyu umbwa, yani vituko. Mchana ukituma mtoto kwa bedroom yangu, nimwambie enda uniletee kitu kwa bedroom, anakuja amepiga duru sana na ananiambia ndio huyu mtu kwa nini kwa wardrobe, yani kwa wardrobe, ananiambia ndio huyu mtu amesimama kwa wardrobe yako.
Mhm.
But
Umemtuma aingie kwa nyumba na kuambia amekuta mtu huko.
at times ukimtuma anasema amepata ndio huyu umbwa ndio, lakini mimi wakati wa umbwa nilimuona, mimi nilimuona wakati after a long time, after a very long time, wao kushida wakisema wanaona umbwa, nikiwatuma wanakataa kwenda kwa bedroom, wananiambia nisilalishe mtoto kwa bedroom, nimlalishe huko sitting room kwa sababu kuna umbwa huko.
Mhm. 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 Mhm.
Mara wanasema ni pusi, wamepata pusi huko kwa kitanda.
Mhm.
So nikawa naomba Mungu, nataka nione hii umbwa wanasemanga wanaona.
Mhm.
Na one day nilituma Mwai akakuja kama amepiga duru sana, kama amekimbia akisema umbwa ananikimbiza.
Mhm.
So wakati niliingia mimi nilimuona, na nilipomuona nikamkemea kwa jina la Yesu.
Mhm.
Aliruka alitoshea kwa hizi waya hizi chuma za dirisha, akaponyokea hapo na akaenda, na sikuwahi muona tena.
Mhm. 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 Mhm.
Hawakuwahi muona tena.
Mhm.
Then ikaenda hivyo sasa, huyo mtu alikuwa anasema wanamuonanga
Mhm.
ni ile sasa mlango ikifunguka ya nini ya wardrobe, walikuwa wanasema wanaonaga mtu na ni mwanaume amevaa nguo yangu.
Mhm. Mhm.
Hiyo nguo ilikuwa ni dress nilikuwa nimeshonewa mahali, ilikuwa dress ya maua na top yake ya green na ni refu.
Aha. Mhm.
Cause ni hiyo tu alikuwa anavaa, na mimi nikivaa hiyo dress
Mhm. Mhm.
nilikuwaga na shida, ni nabishana na magari hata kunigonga kila time nikivaa
Yaani barabarani inakuwa tu ni unakwepana tu na magari kule barabarani.
kule barabarani, magari nusura ya nigonge, na shida nikitukana na madereva, we kwani huoni?
Mhm.
Na mimi nahakikisha hakuna gari kwa barabara nikivuka, lakini all of a sudden nashtukia niko katikati ya barabara.
Mhm. Mhm.
Hey, nikaanza kuambia marafiki wangu wawili wenye tulikuwa tunaomba na wao, nawaambia ai, hii mahali imefika sasa ninahitaji maombi extra, kujeni tuombe, tuombee hii nguo yangu juu anytime nikivaa hii nguo, na ndio hii nguo watoto wanasemaga wanapata mtu amevaa kwa wardrobe yangu, nikivaa lazima nipatane na mavituko vituko.
Mhm. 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 Mhm.
So nakumbuka one day kabla sasa ni admit hao marafiki wangu wakuje kuombea hiyo nguo,
Mhm.
nakumbuka niliingia kwa bedroom after mtoto kupiga duru, na nikaenda nikapata huyo mtu alikuwa mwanaume.
Hey.
Hata wa leo naonaga hiyo sura yake.
Yaani umeingia tu ile sasa umeita watu waje muombe, lakini ile kuingia kwa nyumba ili utoe hiyo nguo ukampata huyo mwanaume.
Hapana, kabla sasa hiyo siku niwaambie wakuje tuombe.
Mhm.
Sasa mtoto alipopiga duru nikaenda nikampata, lakini wakati nilimkemea kwa jina la Yesu, ilikuwa hivi, hizo vitu nikiziona tu hivyo zilikuwa zina vanish na hazitarudi tena.
Mhm. Mhm.
Sasa hawakuwahi kumuona tena.
Kwa hivyo mara tu wakati ambapo naomba sana wanasema wacha nimuone huyu pia, ukimuona ndio hivyo sasa huyo anatoweka.
Ya, alikuwa anatoweka.
Mhm.
So the following day sasa nikaita hao mabesto wangu,
Mhm.
wako walikuwa wasichana wawili, wakakuja na mimi nikawaambia, mimi chenye naona hii nguo sitaendelea kuivaa tena,
Mhm. Mhm.
nataka mnisaidie tuombe alafu tuchome hii dress.
Mhm.
Na juu sasa nilikuwa naogopa cause unajua sasa maneno yanaenea mengi huko nje,
Mhm.
venye tunaambiwa tunaitwa devil worshippers, naambiwa nilipeana mtoto na that's why ana behave hivi.
Mhm.
So singetaka kuchukua attention ya watu tunaenda nje kuchoma nguo, sasa nitawapea maneno mengine tena ya kuongea.
Mhm. Mhm. Mhm.
So we decided tutaomba and then tuchome nguo, tuchomee kwa sitting room.
Mhm.
And that is what we did.
Mhm.
I'm telling you, wakati tulianza kuomba,
Mhm.
ile mgurumo ilikuwa kwa hiyo nyumba kwa ni mgurumo kubwa sana, tulikuwa tunasikia kama nyumba itapasuka.
Mhm.
Yani unaona kama saa zile kuna kuwaga na thunderstorm zile strong sana, ni zile gurumo za radi, unasikia kama nyumba itabomoka.
Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Then ikafika mahali my friends wakashindwa kuomba, cause kila mtu kwa masikio yake anasikia kama kuna loudspeaker imewekwa kwa masikio yake.
Mhm. Yaani kuna kelele ambazo anapigiwa kwa masikio.
Yeah, na ni kelele kubwa sana, wakakuwa distracted.
Mhm.
Lakini mimi ni wakati ni uambia Mungu anipe ujasiri kama wenye nilikuwa nao hiyo time.
Mhm. Mhm.
Mimi niliendelea tu na kuomba,
Mhm.
na nilipomaliza kuomba nikawaambia sasa lazima tuchome hii nguo. Nilikuwa nimeshanunua mafuta taa nikaimwagilia na tukaichoma.
Mhm. Mhm.
Sasa vile ilichomeka, nifanya sasa kufungua milango na dirisha ndio moshi itoke, na nikaenda nikatupa sasa waste zake.
Mhm.
So hiyo kitu nayo ikapita hivyo.
Mhm.
But mtoto hakuacha kuteseka, aliendelea tu, na kuna mavituko hapa na pale.
Mhm. Mhm.
At times mnasikia mlango imebishwa, mkienda kuangalia paka mnapata ni paka watatu.
Eh.
Ya, mnapata ni paka watatu. Lakini sasa saa hizi si nimekwambia nishapata mtoto mwingine.
Aha, watatu sasa.
Watatu. Sasa ikawa sasa wamechange the dimension.
Mhm.
Sasa hawa concentrate na huyu Mwai, sasa wana concentrate
Mhm. Mhm. Huyu ambaye
sasa na huyu mwenye
huyu watatu sasa.
huyu watatu, cause naye sasa naye ako na vituko zake sasa, na yeye alipitia magumu sana pia.
Eh. Kwa hivyo sasa yule wa pili huyo ni kama sasa wamemwacha baada ya wewe kuchoma ile nguo.
Yeah.
Sasa huyu.
See, okay, I don't think ilikuwa na connection na nguo, but during that time vile nilikuja kupata huyu watatu sasa, ikawa wanamwachilia yao sasa, attention yao yote iko kwa sasa huyu third born
Mhm. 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 Mtoto wa tatu huyu sasa, third born.
ya watatu. Sasa iliendaga tu hivyo, sasa ikabakia sasa ni hizi vidonda kila wakati kuanguka, kila wakati kumwaga damu sasa, lakini hizo vituko zingine zote zikaja zikaisha.
Mhm. Mhm.
Ya, na ilienda hivyo tu, nikaendelea tu na maombi na kumwamini Mungu, na ikaendelea hivyo sasa, mambo ya Mwai sasa ikaisha.
Mhm. Aha.
Ya,
Na kila kitu sasa ikawa vizuri baada ya maombi.
kila kitu ikakuwa vizuri. Sasa ni challenges here and there, na ni zile huwa hazikosi.
Mhm.
Sasa wakawa sasa mwenye wanataka tena sasa ni huyu mwenye nimezaa, huyu third born.
Aha.
Yeah.
Na huyo third born ilikuwa vipi? Walimfikia fikiaje? Walikuwa wanamfanyia vituko kama gani?
So huyu third born, wakati unakumbuka nilikuwa jana, msikilizaji, kama unasikiza, unakumbuka jana nilikuwa nimesema kuna mahali niliambiwa na rafiki yangu kulikuwa na wachungaji walikuwa wametoka Nigeria na Uganda.
Mhm. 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 Aha, nakumbuka pale ambapo ulienda ukaombewa.
Wakati nienda nikaombewa, na nilikuwa na growth ilikuwa inakuwa kwa haraka sana kwa tumbo langu, na pia Mwaisa hiyo alikuwa na ugonjwa wa macho.
Mhm. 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 Mhm, nakumbuka.
Hiyo time wakati wao huyo pastor aliniombea, he prophesied, akaniambia, you are not to, haukuwa umekusudiwa upate watoto wengine after huyo, but Mungu atakubariki na watoto wengine baadaye, na mwenye atafuata huyo mwenye tumeombea sasa Mwai atakuwa ni mtoto kijana.
Mhm. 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 Mhm.
Na akaongea mambo mengi sana yenye sita shida nikiongea, akaprophesy about his life na venye atakuwa na chenye atakuwa hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
So nami huo wakati nilikuwaga na bitterness zingine sana, nilikuwaga tu nalilia Mungu, nikiomba Mungu, namwambia Mungu, tafadhali usikawahi nipea mtoto mwingine, mi sitaki kulia tena na kupitia uchungu wenye nimepitia na hawa watoto wawili.
Mhm. Wacha wao watatu watoshe sasa. Mhm.
Ya, si watatu sasa, si unasikia ni huo wakati wa kabla sijapata third born.
Aha, ile ni ile ambapo ulikuwa unasema sasa hutaki mwingine kabisa.
Sasa naambia Mungu, in fact ifo maombi yangu nalilia Mungu kila time, namwambia Mungu, kuna watu wengi sana hawana watoto, tafadhali patia mmoja wenye ungenipea, patia nani, patia huyo mwenye hana.
Mhm. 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 Mhm.
'Cause nilikuwa sitaki kuona mtoto mwingine akiteseka venye hawa nimeona wakiteseka.
Mhm.
So huo wakati niliprofesaiwa, nikawa niko against that prophecy.
Mhm.
Nasema wewe, mi Mungu usinipe, sitaki mtoto mwingine, niponye tu, lakini usinipe mtoto mwingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
And so after that, cause hao nini, katikati ya Mwai na sasa huyu third born wameachana na 4 years.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hiyo after 4 years ndio nimepata mimba ya huyu sasa third born.
Mhm.
And Mungu alihakikisha amenificha nisijue niko na mimba,
Mhm.
'cause I think venye chenye nilikuwa napitia, either ningejua niko na mimba ningemiscarry juu ya stress, ama ningetoa hiyo, ningeavya hiyo mimba.
Mhm. Mhm. Yaani ulikuwa umechoka kabisa kutokana na masaibu yote ambayo ulikuwa umepitia.
Yeah, nilikuwa singependa kukuwa na mtoto mwingine.
Mhm.
So Mungu alinificha, akahakikisha amenificha sijui niko na mimba.
Mhm.
Lakini mimba, tumbo yangu inaendelea tu cause hata sikuwa na weight hiyo time, I was so slender.
Mhm.
So nikawa naona tumbo yangu inafura tu, nikawa naenda kwa madaktari here and there.
Mhm.
Lakini hakuna mtu aliwahi ona hiyo mimba. Nikipimwa naambiwa uko ni growth uko nayo.
Aha.
So nikafikiria labda ile kitu ililikaa tena.
Aha. Aha, ile uliombewa wakati ule ikapona, sasa ukawa unafikiria kwamba ndio hii sasa imeanza kukua tena.
Yeah. Na nikawa at times nauliza Mungu maswali, na si huyu mtu wako alisema hii kitu haitawahi rudi tena.
Mhm.
Nikaambia Mungu sasa afadhali hata ungenipa mtoto kuliko sasa nipitie uchungu wa kwenda upasuaji, kwa tena nimeambiwa na lazima niende upasuaji.
Mhm.
So nikawa kila hospitali nimeenda naambiwa the same, si mimba uko nayo, kuna kitu imekuwa na ati nikifanyiwa scan hakuna mtu anaona ni kitu ya aina gani, haionekani ni kitu ya aina gani, lakini kuna kitu imekuwa na iko kwa uterus, lakini si mimba.
Mhm. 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 Mhm.
So ilifika mahali nikapewa appointment ya kwenda sasa, not appointment, nikapewa sasa ya kwenda hospitali nikafanyiwa upasuaji.
Mhm. Mhm.
Lakini kukawa kuna rafiki yangu mwingine nilikuwa nimemjua si kwa muda mrefu, na alikuwa mwombaji sana, hata saizi anakuwaga reverend mahali fulani.
Mhm. Mhm. Aha.
Akaniambia, wacha nikwambie, mimi nikiangalia dalili zote naona kama ni mimba uko nayo wewe.
Mhm. Mhm.
Wacha nikupeleke kwa daktari fulani, alikuwaga ni gynecologist Mathari Hospital, lakini alikuwa na kliniki yake nearby.
Mhm. Mhm. Mhm.
So venye alinipeleka pale na huyo madam kunipima pima, hata kutumia vipimo vingi, alitumia tu mikono venye wao hupima, wamama wanajua venye nasema.
Mhm.
Aliniambia, kwani hawa madaktari ni wazimu?
Mhm. Mhm.
Kwani hawa wote wenye walikuwa na kupima wanataka kukuulia mtoto? Nikashtuka nikamuuliza, mtoto?
Kwa sababu hata unaweza ukashtuka, wote wanasema ni growth, lakini huyu naye anasema ni mtoto.
Yes.
Mhm.
Akaniambia mtoto huyu ni mtoto mzima for almost 7 months.
Mhm.
Wah, nikashtuka sasa.
Kwa sababu kabisa wewe katika akili zako hukujua kwamba hii inaweza ikawa ni mimba,
Sasa hii sikuwa na at times nilikuwa nasikia hata kuna kitu inacheza, lakini mimi juu niliambia Mungu na niliomba Mungu nikamwambia sitaki mtoto.
na madaktari nao wamekwambia hii ni growth.
Nao madaktari wamenikonfirmia si mtoto.
Aha.
So nikawa sasa nimechanganyikiwa na najua kabisa si mtoto niko naye.
Mhm.
So wakati huo mimi nilienda, kumbuka nilienda nyumbani nikilia sana, nikalia sana, nikaambia Mungu, mbona umenipea mtoto mwingine na mimi nilikuomba usinipe mtoto mwingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, to cut the long story short,
Mhm.
nikalea mimba ilipokaribia miezi 9 sasa, huyu naye rafiki yangu akaanza madharau.
Mhm. Mhm.
Na huyu bwana yangu alichunguza akajua kwenye niko, alikuwa anarauka 5 tunampata kwa mlango anatubishia.
Mhm. Mhm.
So ikabidi nirudi,
Anataka nini? Anakutaka wewe sasa urudi.
ataka nirudi.
Mhm.
So nikarudi. Wakati nilirudi na ikafika wakati wa kujifungua.
Mhm.
Na ikafika mahali daktari anasema mtoto ametoka, wanaona kichwa chake, lakini mtoto amekataa kuchomoka.
Mhm. Hey.
Wanaona kichwa lakini wanaambia mtoto amekataa, which is very rare kwa sababu mtoto kichwa kishatoka inafaa na yeye atoke.
Mhm. Mhm.
So daktari wakawa wananiambia huyu mtoto hata kama atatoka, sababu dakika zake za kukaa kwa tumbo zimeisha, either akuwe atakuwa mjinga au akuwe atakuwa kiwete.
Mhm. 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 Hey.
Hizo ndio zile mambo, ama akuwe amekufa.
Aha.
So nikawa niko na uchungu mwingi sana, nikafika mahali nimekosa nguvu, sina nguvu hata ya kupush, wananiweka glucose, wananiweka maji, nothing is working.
Mhm.
So ikafika mahali wakaitana na hapo kwa room nyingine.
Aha.
So ikafika mahali wakaabiana, wakaingia kwa room nyingine hapo wakaabiana, huyu madam
Mhm. Mhm.
tusiposhughulika atakufia hapa kwetu,
Mhm.
na akikufia hapa itakuwa ni kesi. Tufanye hivi, tuite ambulance Kulikuwa na hospitali ingine hapo karibu, sitaitaja.
Mhm. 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 Mhm.
Tuite ambulance ikuje ya hospitali fulani ikuje impeleke Kenyatta, afadhali akufie kwa ambulance kuliko akufie mikononi mwetu.
Mhm. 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 Wakati huu wote ambao wanazungumza kwa sababu mtoto amekataa kutoka.
Amekataa kutoka.
Na ambulance waliita ama ilikuwaje?
Sasa wakati mmoja wao alianza kupigia ambulance,
Mhm. Mhm.
Mimi nilisikia tu kama ni kunogonezewa na nogonezewa kwa sikio langu.
Mhm.
Nikasikia kuna mtu ananiambia, kwani umesahau ni mimi hukusaidia huu muda wote?
Mhm. Mhm.
Kwani umenisahau mimi Mungu wako?
Mhm.
Niite na nitakuitika.
Mhm.
Niite na nitakuokoa kwa huu uchungu unaopitia.
Mhm.
Akaniambia na hautakufa, na huyu mtoto hatakufa, mtaishi.
Mhm. Mhm.
So wakati aliniita, all that time nilikuwa, kumbuka nilikuwa nimeomba, nimeomba, nimechoka.
Mhm.
Nimezunguka huko hospitali na uchungu all over, hakuna kitu ina happen.
Mhm.
So ilifika mahali nikanyamaza sasa, nalia tu uchungu lakini siombi tena.
Mhm.
So wakati alininogonezea mimi nilijawa na nguvu mpya.
Mhm.
Nikawa niko sasa hata sihisi uchungu lakini nasikia niko na nguvu sana.
Mhm.
And then I pushed once.
Mhm.
Na mtoto akatoka. Na niko peke yangu. So wakiwa na huko wao walikuwa wameniambia mtoto hata akitoka hatalia.
Mhm.
'Cause amechoka sana.
Mhm.
Na dakika zimepita sana za kukua kwa.
Mhm.
Sasa chenye kiko na kinafanya waite ambulance ni ya kwamba wangeulizwa ni kwa nini waliwacha nikuwe na that prolonged labor na wangenipeleka theater.
Mhm. Mhm. Mhm.
So that is why walikuwa nataka wa get rid of me nikakufia na huko nisikufie mikononi mwao.
Mhm.
So waliitwa na kilio ya mtoto. Huyo mtoto alilia sauti nyingine, akaita wakawaita wakiwa na huko wakakuja bio.
Mhm.
Something yenye iliwa shock kwa sababu ni kitu hawakuwa na expect it happen.
Mhm.
Na wakakuja wakaangalia mtoto wakasema, "Hey madam, this must be a miracle."
Mhm.
Mtoto ako sawa, amelia vizuri, kila kitu kiko sawa.
Mhm. Mhm.
Sasa wakaniambia enda na mtoto. Sasa wakaniambia pigia bwana yako akuje akukujie mwende nyumbani.
Mhm. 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 Mhm.
So my husband akakuja na tukachukua mtoto tukashughulika kila kitu tukaenda nyumbani.
Mhm.
After 3 days
Mhm.
something happened yenye sitawahi sahau.
Mhm.
Mtoto imefikia hatulii naye ni kulia lia tu, nikawa naambia Mungu, this is Mungu, unaona, this is the reason why sikutaka mtoto mwingine.
Mhm. Yaani unateta na Mungu unamwambia sasa hii ndio mambo sikuwa nataka sasa Mungu.
Hata yes.
Aha.
Sasa Mungu, hii ndio sababu sikuwa nataka mtoto mwingine, kwa sababu huyo akikuwa kama Mwai venye alikuwa analia, I don't think I'll be able to handle it.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aya, nikawa sasa na nini, lakini ikafika mahali nikawa nimejazwa nguvu sana, nikasikia niko na nguvu sasa na niko na more faith, si kama hata wakati wa Mwai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasema kama Mungu aliona ni vizuri nipe mtoto mwingine na nilikuwa nimemwomba asinipe, na kama aliokoa Mwai hata huyu atasurvive.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ikawa kuna wale paka watoto walikuwa naona kukibisha mlango akifungua napata walikuwa gapusi watatu.
Mhm.
Mmoja alikuwa grey, white na black, na mmoja akuwaga na mkia.
Mhm. Mhm. Hey.
Ikawa nikilalisha mtoto kwa bedroom,
Aha.
so obviously utakuwa umefungua dirisha juu ya hewa safi.
Ili hewa ingie. Mhm.
So walikuwa wanaigilia kwa ile dirisha, wanaenda wanalala kando na mtoto, wanazingira mtoto,
Mhm.
wanalala tu hapa kando na mtoto.
Mhm.
So mtoto ni watoto wakienda ndani, unasikia mtoto amepiga duru, mapusi pusi pusi. Sasa nikikimbia naenda napata wanatoroka, wanaingia kwa dirisha wanatoroka.
Aha.
Ikawa sasa during hizo siku tatu zenye tumetoka hosi,
Mhm.
hapa kwa sitting room wanakuja wakati mtoto amelala, tuko naye kwa sitting room, amelala hapa kwa kiti, wanakuja hapo katikati ya hizo plot mbili yetu yenye tunaishi na hiyo ingine, wanaanza kulilia hapo kwa dirisha, na walikuwa nalia exactly vile mtoto wangu hulia.
Aha. Aha. Eh. Hawa paka sasa.
Wakianza kulia, mmoja akianza kulia wengine wanaanza.
Aha. Aha.
Yule mtoto analia hata kama alikuwa amelala, analia. Sasa wanalia wote, hujui pusi ni nani na hujui mtoto ni nani.
Mhm.
Wanalia wote. So that particular day, hiyo siku ya tatu, ilikuwa saa 5 ya usiku. Na mimi tukawa watoto wengine wamelala, nasubuana tu na huyu nabebeleza tu alale, na akawa ameshalala, nimemweka hapa. Mi waga rafiki sana wa Biblia sasa, and every time nilikuwa naomba nikiwa na Biblia. So nimelalisha mtoto hapa ka side ya ukuta, na mimi nimeketi tu chini nimelean na pillow. Nikaanza kusoma Biblia. After kusoma nikaomba. Saizi ujue baba yake hajaingia. Nikaanza kuomba sasa. Vile nimaliza kuomba, baba yake akabisha gate, nikaenda nikamfungulia na akakuja. Alikuwa mlevi sana, hata hakukula, hakuoga, alikuja tu kama hata maguo mimi nilikuwa namtoa juu alikuwa so drunk. Kaingia na akalala. Mimi nikarudi position yangu. Sasa nikawa najiuliza, mbona napitianga hii mambo yote? Mbona mi naonaga marriage za watu wengine ziko sawa, watu wengine wapitiagi machungu kama haya, na mbona Mungu haya mateso yote hayajatosha na venye ni mengi? So nikawa najiuliza, najaribu tu kutafuta kama kuna kitu chochote nishawaifanya ama kuna mtu ashainifanyia kitu ye, sasa ndio maana hizi vitu zote zinanipata. So wakati I was wondering, nilisikia mlango sasa main door inabishwa, na inabishwa ile mara tatu, ikanikumbusha wakati wa Moi. Sasa nikasema, woi jamani, ndio hao tena
Ndio tena wamerudi.
Wamerudi. So mimi ile harakati ya kushtuka na kujiuliza huyu anaweza kuwa ni nani saa hizi na watu wamelala. So ni some minutes to saa 6 sasa, na haikuwa muda mrefu umepita kabla sasa mzee wangu waingie. So kile harakati ya kujiuliza ni nini inaendelea, nilisikia ule mlango wa main door ambao ndio ulikuwa straight kwa sitting room umefunguliwa.
Hata hujafungua lakini umesikia umefunguliwa.
Yeah, sasa nikawa nimejiuliza, na si huo mlango ni mimi nilifunga, na nikafunga vitu na chuma zote ya chini, ya katikati na ya juu, nani anaweza kuwa amefungua? Nikajiuliza ama kuna mtu aliingia akakaa kwa sitting room bila sisi kujua, wakati nienda kufungulia mzee, ama kuna mtu aliingia akakuja akajificha kwa sitting room na sikujua. Lakini nikaona it is not possible 'cause nilikaakaa huko sitting room na hakukuwa na vitu ati zenye zinaweza mtu anaweza jificha. So wakati huo tunajiuliza maswali tu, niliona maajabu 'cause nimeangalia mlango, so juu vile nilisikia imefunguliwa, nilisikia kuna watu wanakanyanga na wanakanyaga wako na heels.
Kama zile za kina mama zile viatu.
So Yeah, so definitely nikajua hao ni akina mama 'cause hakuna ni wako na kanyaga, wako na heels na zinasikika ni zile sharp. So mimi mawazo yangu yakawa ananiambia ama hao walikuwa na mzee wangu, sasa ndio hao wamekuja. So kabla niweze ku bewilder hiyo yote, niliona maajabu 'cause nimeangalia sasa mlango, nimeona mlango imefunguliwa, hii kitu ya katikati kafunguliwa ya juu na ya chini. Sa inajifungua yenyewe 'cause huku ndani ni mimi niko na huu wakati nilikuwa nimeshatoa watoto room wenye walikuwa nalala, nikawalekea kitanda yao karibu na side yangu, nikaweka curtain ndio at least nikisikia makelele, nikisikia hizo maduru nakimbia na waangalia, nafungua tu curtain na waangalia. Nikaona watakuwa safe wakiwa na mimi kuliko wakiwa huko. So saa hiyo tu watoto wamelala kabisa, hata huyu mdogo mwenye alikuwa asubuhi amelala, baba yake ndio baba yao naye ndio huyu amelala ajisikii, mlango ndio umejifungua. So saa hizi ni uoga wenye nilisikia, nasikia kama ni mtu amemwagiliwa maji ya barafu kutoka kwa kichwa.
Kwa sababu hata mimi nikiwa hapa studioni nimeangalia kama producer wangu wako ile upande mwingine, Manake inashtua.
Yeah, so uoga wenye nilisikia ni mkuu sana hata kuliko wenye nilisikia wakati wa ile vituko za Mwai.
Kwa sababu sasa hapa umeona mlango umejifungua yenyewe.
Yes. So na imeingia wakati mlango imefunguka, kukaingia msichana mmoja mrembo sana. Msichana mrembo sana sana. Hata wa leo siku hizi nasemaga nikipatana na hao wasichana ni cause hiyo picha haijai niondokea kwa macho yangu.
Bado iko kwenye akili.
Haijai niondokea. Akaingia msichana mrembo sana, vile aliingia kona marigo sana, akasimama kwa mlango, amejishika kiuno na mkono mmoja, mwingine ameshikilia kwa mlango lakini amefungua. Akawaambia karibuni. Sasa ninigojee nione ni akina nani hawa wanaambiwa karibuni. Wakawa ni wasichana watatu. Kulikuwa na style ya hii style ya kushuka nywele, style nyingine inaitagwa twist. Na wakati huo nakumbuka ndio hizi nywele za maragiragi, pisi za ragiragi zilikuwa zimetokea. Walikuwa wameshuka nywele zinafanana twist, na ilikuwa ya rangi ya maroon. Na they were so neatly hair dressed and they were so smart. Na wamevaa heels zingine refu sana. So wasichana ni warembo. Huyu mwenye alikuwa ni ndiye alifungua mlango after mlango kujifungua na ndani, si amewakaribisha. Akaingia sasa wa pili mwenye alimfuata, akakuja akaketi akaingia kwa kitanda, akakaa mahali mtoto amefikisha miguu, akaketi ndani ya kitanda, amekanyagisha miguu juu ya kitanda. Wa pili na yeye akakuja akaketi karibu na miguu ya mzee wangu, lakini akakanyagisha miguu chini kwa floor. Huyu sasa mwenye ni mkubwa wao alikuja naye akaketi karibu na miguu yangu, lakini pia miguu yake iko kwa kitanda. So mimi saizi tunaangalia tu mambo ni kama tu sinema.
Yaani umeona mengi mpaka umezoea tu. Sasa unasema liwe na liwalo, liwalo na liwe.
Yeah, na ukumbuke wakati sasa Mungu aliamua kunipa mtoto, nilikuwa nimekwambia hapo awali ya kwamba nilijipata niko na faith ingine si ya kawaida.
Ukapata ile nguvu mpya.
Yeah, na nikawa naamini everything with God is possible. And like hapo before nilikuwa nababaishwa sana. Naomba tu na nilikuwa na faith, lakini nilikuwa nababaishwa na vituko hapa na pale, lakini this time round nilikuwa na nguvu ingine haikukuwa ya kawaida. It was divine. So saa hiyo niko na nguvu tu, najitia nguvu, nasema kama Mungu aliniokolea huyu mtoto wa kwanza, huyu Mwai, aliniokolea huyu wakati nilikuwa nife nikimzaa, hata saa hizi nitatoboa hii. So huyu mwenzake sijaongea mimi, sijauliza nyinyi akina nani, ni kama niko tongue tied, siongei, nataka tu nione kutaendaje. Huyu mwenye aliwafungulia aliniambia tumekuja. Nikawauliza mmekuja kufanya nini? Nikiwa na courage sana. Mmekuja kufanya nini? Kaniambia kabla hajaniongelesha, nikiongea walikuwa naangaliana watatu, wanacheka wanacheka kicheko ingine, cracking laughter, ile unasikia ni kama kuna echoes ya kuni dhihaki ile ya ile sarcastic. So nikawa ninawaangalia, naangalia huyu, naangalia huyu, naangalia huyu. Haya, after kucheka sasa ndio ananiangalia, ananiambia tumekujia huyu. Nikamuuliza mtawezaje kujia mtoto na ni wangu? Kaniambia, wakacheka tu, wanacheka tu, nikiongea kitu anacheka. Akaniambia huyu tulipewa yeye akiwa kwa tumbo yako. Nikawauliza nani aliwapea? Sasa waliniambia mwenye aliwapea mtoto wangu. So wakati waliniambia hivyo, nikawaambia huyu mtoto ni wangu na hamwezi mchukua, kwa sababu sikuomba Mungu anipee mtoto, yeye ndiye alinipea yeye mwenyewe, na hakuna vile mnaweza mchukua. Wananiangaliana, wanacheka wanacheka wanacheka, juu wanashindwa huyu anasema nini.
Yani walikuwa wanajionyesha, wataka wanionyesha they are so powerful ya kwamba there is nothing I can do to stop them.
Na wakati nikukatize tu kidogo, wakati ambapo walikueleza yule mtu ambaye aliwapatia huyo mtoto ni mtu ambaye ulikuwa unamjua?
Na yenyewe Yeah.
Aha, alafu sasa ikawaje? Sasa ndio hivyo umewaambia hawawezi wakamchukua, ikawa vipi?
Sasa ndio huyu sasa nini, huyu mwenye sasa alikuwa ni mkubwa wao, vile aliona niko na boldness sana na siwaogopi, sababu kuna kitu nilirealize wakati walikuwa nacheka hivyo, wanacheka ndio waniparalyze na waibe mawazo yangu, ndio nikose kujua what is happening, wachukue mtoto na waende. But the more wanaendelea kucheka, mi nakuwa strong. Na saa hiyo tu nimeshikilia tu Biblia yangu tu, nimekaa tu hivyo juu sikuwa nimeweka Biblia chini. Saa zile aliona niko bold sana, aliteremsha kidole yake hii iko karibu na hii ya hii kidole guba. Akateremsha kidole akawa naguza lips zake. Akiguza lips akaniguza hapa side yangu. Uchungu, nikawa na uchungu mwingi sana ulizunguka waist yangu yote. Kaguza mara ya pili akanishika hapa katikati kwa kitovu, ikawa the same, nikawa ni kama niko paralyzed. Ya tatu akaniguza the other side. Na nikawa ni kama niko paralyzed, siwezi ongea, siwezi fanya anything. Ndio sasa wachukue mtoto. Lakini kabla wafanye hivyo, mimi nilianza within me kukaa nikiambia watu nilimeza jina la Yesu linakaaga kwa tumbo langu. So because at a time hata saa zile nasikia niko so weak na niko so held up, hata siwezi fanya kitu. Mi waambia watu hata ukinifunga mkono niko na Yesu ndani yangu, anaishigi ndani yangu. Venye nitafanya tu nikuliitia jina lake tu na atanisaidia. So niko na faith kubwa sana sasa hiyo, nikaanza kuitana Jesus, Jesus. Sasa hiyo niko determined hawatabeba mtoto wangu. Nikaitana Jesus juu siku juu hata niliitana mara ngapi, lakini kabla wachukue mtoto nimeng'ang'ana naitana jina la Yesu. All of a sudden nika mdomo yangu imefunguka, nikaitana Jesus na sauti kubwa sana, ile sauti ya uoga. Nikaitana, kukakuwa pia kuna echoes kwa nyumba. Nika expect kila plot mzima imenisikia, watoto wamesikia, huyu bwanangu amesikia, lakini hakuna mtu aliamka, hata wenye wako kwa room moja na wao hakuna mtu alisikia. Lakini vile niliitana Jesus, huyu waliruka wakasimama. Waliposimama wakaona hawawezi niachilia hivyo. Huyu msichana sasa akanirukia, akaanza kuninyoga. Huyu mkubwa wao akaninyoga sana, akaninyoga sana. Na wakati huo sasa muda bado nang'ang'ana, naita Yesu, naita Yesu, akafika mahali akakuwa ni kama ako paralyzed. Sasa hakuweza tena kuninyoga tena. Akawa ni kama ako paralyzed, hawezi ninyoga, akasimama tu. Wakaniambia, msichana, tumeshindwa na wewe. Lakini wakati utamwacha huyo Mungu mwenye unaabudu, huyo Mungu mwenye unaamini, wakati utamuita, tutakukujia wewe na familia yako yote. Lakini kwa sasa tumeenda.
Ndio hivyo wakaenda.
Na vile aliingia, kurudishe nyuma, mlango ilijifunga tu venye ilikuwa imefungwa.
Vile sasa waliingia ilijifunga.
Ilijifunga, hawakufunga lakini ilijifunga yenyewe. So wakati sasa walisimama wakasema wameshindwa na mimi, mlango ilijifungua tena. Na mwenye alikuwa wa mwisho ndio alianzia, huyo mwingine hivyo, na yeye huyu sasa mkubwa wao na yeye akatoka. Akaniambia bye, tumeenda. Sasa neno la mwisho lenye waliniambia ni hiyo, ati tumeenda, lakini wakati utakapomwacha huyo Mungu unayemwabudu, tutakukujia wewe na kizazi chako. Nikurudishe nyuma baadaye, kabla Kabla sasa huo wakati walikuwa wananimock wakiniambia wanataka kuchukua mtoto, waliniambia kwetu hatutalala, hatukuli na hatukunywi mpaka huyu mtoto tuende na yeye kwetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia nako biguni hawalali, hawakuli na hawakunywi mpaka huyu mtoto aishi.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio niliwaambia. Sasa ndio ile aanze sasa
Mhm.
yani kuniparalyze, awekelee mkono kidole chake kwa lips.
Ile sasa ndio uchungu na mateso yaanze pale, mwanze kubishana.
Yeah.
Na ndio hivyo, baada ya mazungumzo akatoka na wakaenda.
Wakatoka na wakaenda, mlango ikajifunga, ile main door nayo ikajifunga. So mi vile nilirudi sikuweza kulala.
Aha.
Nililala nikiomba nikimshukuru Mungu sababu hiyo niliona it is one of the biggest miracles zenye Mungu amenitendea,
Aha, na mtoto wako hakuchukuliwa.
na mtoto hakuchukuliwa.
Wow, safari yako ni ndefu sana sana sana, na nashukuru sana kwa kutenga muda wako, ila tu nataka nikuulize swali moja tu la mwisho, wakati ambapo tunamalizia, ili utupatie maneno yako ya mwisho. Najua wapo wengi sana ambao kule nje wangependa kuzungumza nao. Nitapokea tu simu chache msikilizaji, lakini kabla niweze kupokea simu za msikilizaji, wakati ambapo nilikuwa nafuatilia ushuhuda wako, kuna kitu ambacho nilisikia uliwahi kifanya na najua kwamba utakuwa ukisaidia wengi sana. Kuna mtu ambaye utakuwa ukiniweka sawa kama labda nitakosea. Kuna mtu alikukujia akakueleza kwamba kuna mtumishi wa Mungu mahali tutaenda akuombee ili upone, na nilipokuwa nafuatilia nikasikia kwamba ulienda na ukapeleka, sijui ilikuwa ni pesa ama ni nini, lakini hukufanikiwa.
Kuna mahali nikapelekwa tu na huyu rafiki yangu akanipeleka, akaniambia wacha nikupeleke kwa mama fulani.
Mhm. Mhm.
So vile nilipelekwa kwa hiyo nilitishwa pesa na nikawa napeleka pesa zangu nyingi.
Mhm.
At times ananiambia nimletee kuku mweupe mwenye hana doa lolote, nampelekea.
Huyu ni mtumishi wa Mungu sasa anakuitisha vitu vyote hivyo.
Ya, hata kuna time nilitishwa kondoo na akuwe mweupe.
Chungaji bwana. Na ulipeleka ikawaje?
Ya.
Ukajipata bado hali yako ni ile ile.
Kienda kwake si kuna washirika wengi sana wamekaa kwa viti, juu alikuwa ni kwa nyumba, anahudumia kwa nyumba yake.
Mhm. Mhm.
Kuna vitu zina happen wakati nimeingia huko, kuna kuwa watu wanainuliwa kama wameketi kwa viti.
Mhm. Mpaka hata yeye mwenyewe akashindwa.
Kulikuwa kunafanyika kama ni unasikia wakati kuna nini, kuna earthquake.
Mhm.
Mnasikia nyumba kaka kaka, ni kama nyumba inatetemeka.
Mhm.
And then watu wanaanza kuinuliwa kwa viti. Akaniambia wewe, wakati ukikuja huku lazima mapepo zako zikufuate.
Mhm.
Sasa hiyo amenikula pesa zangu sana sana, nimeshinda shidanga huko na mtoto wangu. Hiyo time mtoto wangu sasa nini ameanza hawezi simama, wanasema ni kama ameparalyze miguu.
Mhm.
So nashidaga kwake, nampelekea kila kitu akiniitisha, lakini sasa ameniambia ukikuja huku kila time ukikuja hata tularagi usiku tunalala tukichapa na mapepo yako.
Mhm.
At times naingia wanaanza kurushiwa mawe, kwa mawe zinaanza kurushwa kwa mabati.
Mhm. Kwa hivyo yalikuwa ni kama na nguvu sana, na baadaye labda ulikuja kujua ni mtu wa karibu, mtu wa familia alikuwa amekufanyia vile vituko vyako, ama alikuwa tu ni mtu kutoka nje?
Kumbuka nikwambia mimi ni mwanamuziki,
Mhm, nakumbuka.
nilikuwa nimebishana na dada yangu, akaniambia hizi nyimbo zako naliga nazo utakuwa nikiziiba ukiwa kwa kaburi.
Mhm. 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 Agnes, maneno yako ya mwisho tunapomalizia, na labda kuna mtu kule nje ambaye angependa kusema naye, maanake naona simu zipo nyingi.
Jua tu wewe mwenyewe uko na nguvu za kujifungua na uko na nguvu za kujiombea wewe mwenyewe, manake kitambaa cha hekalu kilipokatika tulipewa uhuru wa kujipeleka mbele za Mungu.
Mhm. Mhm. Kilitupa nafasi ya kujiwasilisha wenyewe mbele zake Mwenyezi Mungu.
Ya
Amen. Barikiwa sana na uwe na usiku mwema Agnes.
barikiwa pia wewe na wasikilizaji wote wabarikiwe.
Amen, amen.
Usiku mwema.
Jina la Yesu ni moto, msikilizaji. Agnes alipokuwa analitaja mambo makubwa alikuwa anafanyika. Anaitwa Paul Mwazembe na Christopher Mwahangila na wimbo wake Jina la Yesu ni moto. Hii ni BarakaFM 95.5, kipindi Wani Tulizo. Mimi ni MtumishiFrancisMandi. Asante kwa kuendelea kusikiliza.